Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa sasa pia miongoni mwa taarifa ambazo zinagonga vichwa vya habari hasa kwenye habari za michezo ni kuhusiana na kitambaa cha unahodha kwenye timu ya Young Africans, ambapo kwa sasa kimeonekana kuwa kitambaa hicho hakina mwenyewe, yani yoyote yule anaweza kukivaa kutokana na siku hiyo tu. Profesa Nabi ataamka anamfikiria nani au nani ataonyesha kiwango kizuri hasa kwenye mechi labda mbili tatu za nyuma. Na hicho kitambaa kimekuwa kikihama. Ukitazama kwenye mechi zao zote za Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na mechi za kimataifa, kuna kitambaa anaweza akivaa siku nyingine Faisal, siku nyingine Dickson Job, au siku nyingine mchezaji yote yule ambaye amefanya vizuri kwenye mechi za nyuma. Sasa taarifa ni kwamba moja ya mabeki ambao pia waliwahi kumake headline au sajili zao zilitingisha sana kwenye sajili za soka Tanzania kutoka Coastal Union na kujiunga na Young Africans, namzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, ameonekana kuwa na wakati mgumu sana kwenye kikosi cha Young Africans kwa sasa, ukizingatia pia kuna baadhi ya mechi hapa kati hakuanza Mwamnyeto, alikuwa amekalia benchi, yani amekalia ubao, na taarifa zinaeleza kuwa kapteni huyo ambaye kwa sasa ndo kapteni wa Yanga, watu wengi wakifahamu hivyo, lakini imesemekana kuwa Nasreddine Nabi hafurahishwi na mwenendo wake na kiwango chake tangia alipoongeza mkataba. Ikumbuke kuwa Mwamnyeto ameongeza mkataba mwishoni mwa msimu wa 2021 2022, ambapo mkataba wake kwa sasa utamalizika 2024, yani aliongeza mkataba wa miaka miwili. Sasa Nasreddine Nabi ameonekana kutokufurahishwa na kiwango cha Mwamnyeto na inasemekana kuwa huenda kitambaa cha ukapteni kikaondoka kwa Mwamnyeto kwa sababu kwenye mechi hizi kadhaa Mwamnyeto amekuwa akikalia ubao na inasemekana kuwa kiwango chake kimeshuka. Sasa kocha Nabi anasema kuwa hawezi kuwa na mtu ambaye kiwango kimeshuka alafu anawaongoza wengine, hivyo Mwamnyeto huenda akanyang'anywa kitambaa cha ukapteni na akapewa mtu mwingine. Lakini sasa taarifa zinaeleza kuwa kuna changamoto ya kumpata kapteni mpya, ambapo ukitazama mechi dhidi ya Zalan FC kitambaa cha ukapteni kama unakiona kilihamahama sana. Kuna kapteni alikuwa anaingia mule ndani na mwingine anatoka. Sasa kipindi anatoka kuna mtu akawa amekiwahi kile kitambaa, lakini kuna mchezaji mmoja ambaye ni kiungo aliwahi kukichukua kile kitambaa na akaenda kumpa Dickson Job. Naelezwa kuwa wengine wanapendekeza kuwa Faisal Salum Fei Toto ndiye awe kapteni wa Young Africans, lakini kuna wengine wanasema kuwa Faisal hafai kuwa kapteni wa Yanga. Wengine wanatamani kuwa Aziz Ki awe kapteni wa Yanga, lakini kuna watu wanasema kuwa Aziz Ki hapaswi kuwa kapteni wa Yanga kwa sababu ni mgeni. Lakini pia Aziz Ki inasemekana kuwa ana matanuzi, yani kama vile anawavimbia wenzake, ukizingatia kuwa usajili wake ni mpya, hivyo kumekuwa na mkanganyiko. Lakini pia kuna wengine wanasema kuwa Dickson Job ana hadhi ya kuwa kapteni wa Young Africans na kutokana na mwenendo wake kwenye kikosi na namna anavyocheza. Kwa hiyo tafrani imekuwa ni kubwa sana kwa Young Africans kupata kapteni mpya, ukizingatia kuwa Nasreddine Nabi amekuwa hafurahishwi kwa sasa na kiwango cha Bakari Nondo Mwamnyeto na ameamua kuwa akimweka benchi, yani haanzi kwenye kikosi cha kwanza kama ilivyokuwa hapo awali. Inasemekana kuwa Mwamnyeto tangia apate usajili mpya, yani tangia saini mkataba mpya, kiwango chake kimeshuka pakubwa sana, kwa sababu ukiangalia Mwamnyeto ni mmoja wa wachezaji ambao wanalipwa fedha nyingi kwa Young Africans, wanapewa fedha nyingi, lakini kiwango kimeshuka. Hivyo Nabi anapata wasiwasi, kweli anafaa kuwa kapteni wangu? Ukiangalia kiwango chake kwa sasa hakiridhishi. Hivyo wanapendekeza muda mwingine Faisal anakuwa kapteni, lakini muda mwingine pia Dickson Job anakuwa kapteni. Hivyo Young Africans kwa sasa kitambaa cha ukapteni hakina mwenyewe, yoyote yule anaweza kuwa kapteni, japo upatu mkubwa upo sana kwa Faisal pamoja na Dickson Job ambao wanapigiwa upatu mkubwa sana wa kuwa kapteni mpya wa Young Africans. Hivyo kuna sintofahamu kwa Young Africans, nani ni nani hasa anafaa kuwa kapteni wa timu, nani ana hadhi ya kuongoza wenzake uwanjani na nani anatakiwa kuwa na sei ya mwisho. Japo kumekuwa na mtafaruku, wengine wanasema kuna watu wanavimba hivyo wakipewa vitambaa vya ukapteni itakuwa ni shida. Kuna wengine wanasema kuwa kuna watu wanafaa kuwa makapteni, lakini ni kama kuna baadhi ya watu wanawaignore. Hivyo kitambaa cha ukapteni Young Africans kwa sasa hakina mwenyewe. Lakini taarifa nyingine ni hii hapa kuhusiana na uteuzi wa Ally Mayai Tembele, ambapo Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya Mohamed Mchengerwa imemteua Ally Mayai Tembele kuwa kaimu mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya michezo nchini, wakati taratibu nyingine zikiendelea, ni taratibu za kumpata kaimu mkurugenzi au mkurugenzi wa kudumu zikiendelea kufanyika. Ally Mayai Tembele ni afisa mwandamizi katika mamlaka ya viwanja vya ndege nchini na amehamishiwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na kuruhusiwa kukaimu majukumu hayo kwa mujibu wa kibali cha ofisi ya Rais, yani ofisi ya Rais ndio imemruhusu kwamba basi nenda kakaimu cheo hicho Ally Mayai Tembele. Tembele anachukua nafasi ya Bwana Yusuf Omar Singo aliyepangiwa majukumu mengine, na uteuzi wa Ally Mayai Tembele unaanza leo. Hiyo ni taarifa kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhusiana na uteuzi wa Ally Mayai Tembele. Lakini taarifa nyingine kubwa ambayo inazidi kumake headline kwenye swala zima la michezo ni kuhusiana na ile hat-trick ya Fiston Mayele, yani zile hat-trick mbili kwenye michuano ya kwanza ambapo CAF Champions League kupitia ukurasa wao wa CAF wameamua kuposti bana Twitter na Instagram wakishangaa hat-trick again, yani Fiston Mayele alifunga kwenye raundi ya kwanza au mchezo wa kwanza hat-trick, lakini mchezo wa pili pia akafunga hat-trick. Hivyo wameamua kumposti Fiston Mayele wakishangaa, japo kumekuwa na mijadala mingi sana kuhusiana na swala zima la hat-trick za Fiston Mayele, lakini pia swala zima la Young Africans wakipostiwa kwenye ukurasa wa CAF. CAF wameonekana mara kwa mara wakiwaposti Simba, wengine wakisema kuwa Simba ni last born wa CAF, akikoa kidogo tu basi anapewa kila kitu. Sasa raundi naona CAF wamekuja kuwaposti Young Africans. Young Africans wanafurahi wenyewe kuona wamepostiwa na CAF, wanashangilia kwa sababu imekuwa kama vile wakitambiwa na Simba Sport Club ambao wenyewe wamekuwa wakipostiwa mara kwa mara, nadhani kutokana na namna ambavyo wanafanya vizuri kwenye michuano ya CAF Champions League. Sasa kwenye hiyo posti ambayo Fiston Mayele wamepost, wameandika hat-trick again, wakaweka emoji ya kushangaa. Kuna baadhi ya comment za watu hapa, ngoja nikusomee. Kuna comment ya David Kampisa amesema CAF mnatutakia nini lakini Sajay amemposti akasema wamekupost tena huku Mayele. Huyu mwingine Oscar Oscar ambaye ni mchambuzi wa habari za michezo sema hatujaelewa, andikeni kwa Kiswahili tafadhali. Yani anataka CAF waandike Kiswahili kwa sababu posti ya nyuma ambayo walimposti Fiston Mayele waliandika kwa Kiswahili. Kwa hiyo anataka na hii hapa waiandike kwa Kiswahili, hawajaelewa. Unamjua Oscar Oscar ni mtu wa vitu kwa vitu, kwa mtu wa masihara. Lakini huyu hapa mwingine ni Shaban Juma ameweka emoji ya kunyosha mikono juu, yani akimnyoshea mikono juu Fiston Mayele kwa kupostiwa na CAF. Mwingine anasema yes, not only hat-trick but also 3 goals in 6 minutes. Yani Phobia amesema kuwa Fiston Mayele hajafunga magoli matatu tu au hat-trick, lakini hayo magoli matatu ni ndani ya dakika 6. Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Ikumbukwe rekodi ya kufunga hat-trick kwa muda mfupi inashikiliwa na Kambole ambapo alifunga within 5 minutes akifunga magoli matatu. Mr. Moya anasema raha mno, yani admin ukija Tanzania huku kuna enken zako 5 kitambaa cheupe, yani admin wa CAF akija Tanzania basi kuna zawadi yake ambapo baadhi ya mashabiki wamemwandalia kutokana na kumposti Fiston Kalala Mayele. Ikumbukwe raundi ya pili Young Africans watakutana na El Hilal ya Sudani ambapo ni timu inafundishwa na Florent Ibenge ambaye anawafahamu kina Fiston Mayele, Yannick Bangala, lakini pia anawafahamu kina Jesus Moloko, lakini anamfahamu pia Professor Nabi, lakini Nabi naye pia anaifahamu El Hilal ya Sudani. Hivyo kutakuwa ni mechi ya namna yake kwa sababu wote hawa wanafahamiana. Young Africans wanaifahamu El Hilal, Simba pia wana El Hilal pia wanawafahamu Young Africans, kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu zaidi. Lakini kwa upande wa watani wao Simba Sport Club watakwenda na Primeiro de Agosto kutoka pale Angola, watukutu hawa Angola. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu sana. Usisahau kusubscribe na kuturn on post notification kwa ajili ya kuendelea kupata habari nyingi za michezo kila saa, kila dakika. Hapa ndo mahala pake. Sports is our life. Pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunakuwekea habari zote za michezo kila saa, kila dakika, mijadala ya kudumu kuhusiana na michezo. Sisi tunazungumza michezo, sisi tunakupa habari za michezo, na ndio maana nasema sports is our life. Till next time we meet again hapa hapa kwenye chaka lako la michezo. Bye bye.